Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wadau wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika nchini Tanzania wazungumzia namna mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira unavyotishia chanzo chao cha uchumi. Na katika neno la wiki leo tutakwenda BAKITA Tanzania kwa mtaalamu wetu ambaye ni Onni Sigalla. Tafadhali baki nami. Ni Ijumaa ya tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, na ambapo leo tutaelekea mkoani Kigoma, Tanzania, kusikia namna athari za mabadiliko ya tabia nchi zinavyowaathiri wadau wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Moshi.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya kuzuia kujiua duniani inayoadhimishwa tarehe 10 Septemba kila mwaka, ambapo mwaka huu katika kuhakikisha dunia inashughulikia suala hili la afya ya umma kwa dharura, jumuiya za kimataifa zinakutana kujadili kwa pamoja namna bora ya kuleta matumaini kwa njia ya vitendo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeeleza kutiwa hofu na mashambulizi dhidi ya raia yanayofanywa na vikundi vya wanamgambo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambayo yameeleza kugharimu maisha ya watu zaidi ya 1200 huku waliofanyiwa vitendo vya kinyume na haki za binadamu wakiwa zaidi ya watu 25,000 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Na wakati maandamano ya amani yakiendelea katika majimbo mbalimbali nchini Afghanistan, hapo jana uongozi wa Taliban umeagiza mtandao wa intaneti kuzimwa katika simu za mikononi kwenye maeneo kadhaa ya mji wa Kabul. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Moshi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili tutapata ufafanuzi wa neno shangingi. Tafadhali baki nami.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tunaelekea katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania ambako Devota Songorwa kutoka redio wa shirika Tanzania Kids Time FM amezungumza na wavuvi pamoja na wadau wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika kuhusu namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri shughuli yao hiyo ambayo ni tegemeo lao la uchumi. Kwako Devota Songorwa.
Kutoka Ziwa Tanganyika katika mkoa wa Kigoma ulioko kaskazini magharibi mwa Tanzania. Nimefanikiwa kuzungumza na wakazi wa hapa, na wa kwanza ni Suzana Ezekiel ambaye ni mmiliki wa zana za uvuvi na mchakataji katika mwalo wa Kibirizi mkoani Kigoma, ambaye anasema mabadiliko ya tabia nchi yanawaathiri sana katika mnyororo wa thamani wa mazao ya samaki.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatuathiri, mfano kama hivi mwezi huu wa 9 wa 10 kipindi cha masika. Kwa hiyo unaweza wavuvi wanapovua wale dagaa au samaki wanavyowaleta pale mwaloni, wewe mchakataji unawachukua, ukishawaandaa unaweka kwenye nyavu, tayari jua linafanya nini? Mvua inanyesha, jua linapotea. Kwa hiyo wale dagaa wanapoteza thamani, wanakuwa nyamnungu. Yaani kiasi kwamba dagaa anauzwa bei ya chini sana, kilo shilingi 2000, kilo shilingi 3000. Kwa hiyo unakuta mtaji unafanya nini? Unakatika.
Suzana anaendelea kunieleza kwa jinsi gani hali hiyo inaathiri soko la samaki na dagaa mkoani humo na kusababisha hasara katika uendeshaji wa shughuli zao.
Kama sasa hivi ni mbalamwezi, hakuna dagaa wavuliwi, tunawasubiri giza. Ndio giza unakuta wavuvi wanapoingia ziwani wanapata wao dagaa. Kwa hiyo kwa sababu zana zetu ni za zamani, sio za kisasa, unakuta wakienda mbalamwezi hawavui kutokana na ule uvuvi ambao ni uvuvi wa zamani. Hatuna uvuvi wa kisasa ambao unaweza ukavua hata mbalamwezi. Hiyo ni changamoto kubwa, na dagaa kipindi hiki wanapanda thamani kwa sababu wanakuwa hawapatikani. Kilo kama kipindi hiki unaweza kununua dagaa shilingi 18,000 kwa kipindi hiki kwa sababu hawapatikani. Lakini kama wanapatikana unaweza kununua 10,000, 12,000, 13,000.
Mbali na hayo, Suzana akagusia hatua zinazochukuliwa katika uchakataji wa mazao ya uvuvi hadi kumfikia mlaji.
Samaki anapotoka majini Tunampokea pale mwaloni, tunavyompokea tunamwandaa. Kuna wachakataji ambao wanaweka chumvi, wanaweka kwenye mabeseni, wanaunga chumvi, alafu tunawaanika kwenye nyavu. Tukishawaanika kwenye nyavu, wanakaa siku mbili, yaani kama tukiwaanika leo, wanakauka kama kesho yake. Tukishawaanua kama kesho yake, ndo tunawapaki kwenye vifungashio tayari kwa kupeleka masokoni.
Mwingine ni George Kalea, anajishughulisha na uvuvi katika mwalo wa Kasanga mkoani Kigoma. Anasema mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha maisha yao kuwa hatarini pindi wanapokuwa katika maji kutokana na kukosa vifaa vya kisasa vya kuvulia samaki na kujikinga yanapotokea majanga.
Mathalani mnaweza kuingia majini, baadaye muda unakuja kubadilika, umeingia saa 2, mvua inaanza. Mvua ikianza na upepo, mnabidi mnakaa humo humo bila life jacket, bila nini, kwa sababu kupata life jacket kulingana na uvuvi wa sasa hivi ni hali ngumu, unashindwa.
Kalea anarejea tena akiomba taasisi ya serikali OSHA, ambayo ni wakala wa usalama na afya mahala pa kazi nchini Tanzania, kuwatembelea wavuvi na kuwapatia elimu ya afya na usalama wao.
Mimi nashauri kama serikali inaweza kutukopesha wavuvi tupate hata kupata fedha za kununua raincoat ili kuweka kwenye boti, linaweza kutusaidia. Takriban miaka 10 na kidogo sijawahi kupatikana na watu kama wajisi kama hivyo wanaweza kuwezesha mvuvi kwa shughuli kama hizo. Changamoto za kukutana nazo ni dhuruba tu, upepo mkali, mvua, zote ni changamoto hizo. 10, wa 11, wa 12, wa kwanza na wa pili na wa nne. Na kwa mfumo wa uvuvi wa samaki unakata. Tunabaki tu tunatazamia dagaa. Nayo dagaa kwa sasa hivi kulingana na mabadiliko ya nchi, dagaa zitabiriki. Pengine kwa mwaka mnaweza kuvua kama takriban hata miezi miwili, mwaka unakuwa umeshazunguka.
Ili kufahamu namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri Ziwa Tanganyika, nikazungumza na mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI, Priska Mzirai, ambaye anaanza kwa kutuambia hali ya ziwa kwa sasa.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kuna ripoti zinazoeleza kwamba upepo umepungua. Kwa hiyo tuna ziwa hili ili kwamba maji yachanganyikane, tunategemea sana upepo. Kwa sababu upepo umepungua, ule uwezo wa ziwa kuchanganyikana pia umepungua. Kwa hiyo virutubisho maji vimepungua ziwani. Vile vile kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, joto pia limeweza kuongezeka. Ziwa hili lina matabaka matatu ya maji. Kuna tabaka la juu ambalo maji yake ni yana joto kuliko tabaka la pili la chini, na pia kuna tabaka la tatu ambalo maji yake ni ya baridi. Sasa uwezo wa ili maji haya yachanganyikane, ilitakiwa yani tofauti kati ya tabaka la juu la joto, la kati na la chini lisiwe kubwa sana. Sasa ongezeko la joto inafanya haya matabaka, tabaka la juu liwe na joto sana, wakati la katikati lina joto la kawaida, wakati na la chini lina joto lina baridi. Kwa haya maji kuchanganyikana inakuwa kazi. Kwa hiyo uwezo wa maji ya chini kuja juu unazidi kuwa mgumu. Kwa hiyo ziwa linazidi kuwa na virutubisho maji vichache.
Mtafiti huyo anaeleza shughuli za kijamii zinazochangia pakubwa kuathiri Ziwa Tanganyika na hatimaye kuyumbisha uzalishaji wa mazao ya uvuvi.
Kwa mfano shughuli kama za kilimo, ukataji miti kando kando mwa ziwa Tanganyika limesababisha athari kubwa kwenye ziwa letu, limesababisha udongo mwingi kuingia ziwani. Na tunafahamu kwamba baadhi ya samaki walioko ziwani wanategemea miamba. Sasa ile udongo unapoingia ziwani unafunika ile miamba ambapo samaki wengi wa mapambo wanaitumia kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo ule udongo unakuta unaharibu yale mazalia ya samaki. Kwa hiyo shughuli za kilimo kando kando mwa ziwa, ukataji miti ovyo kando kando mwa ziwa unafanya udongo unakuwa wazi na unaletwa ziwani kwa njia ya mvua au upepo. Kwa hiyo kunakuwa kuna ongezeko la udongo ziwani. Uwepo wa viwanda pia ni changamoto kwa sababu kama yale maji yakiletwa ziwani na yakiwa hayajatibiwa, lazima yalete athari kwenye ziwa Tanganyika.
Priska anahitimisha kwa kutoa wito kwa wavuvi, wachakataji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wanaoishi katika maeneo ya pembezoni mwa Ziwa Tanganyika.
Wajitahidi wasikate miti hovyo ili tuendelee kulinda uoto wa asili na kuweza kupunguza Hii athari ya mabadiliko ya tabia nchi na athari ya udongo unaoingia ziwani. Tujitahidi kupanda miti na tujitahidi kufanya kilimo ambacho, yani kilimo ambacho ni cha kisani kizuri, niseme kilimo kwa mfano cha matuta kando kando ya ziwa, yani watu wasifanye kilimo ambacho sio kilimo cha kizuri au kile ambacho kimeshauriwa, kwa sababu tukifanya kilimo ambacho sio kizuri ni rahisi kusababisha udongo kuingia mwingi ziwani. Kwa hiyo pia nilikuwa pia naomba watu, kwa mfano wale wadau wa uvuvi, mfano wachakataji, waweze kutoka kwenye kutumia majiko ambayo yanatumia kuni nyingi, ya majiko ambayo yanatumia kuni nyingi, tuhamie kwenye majiko banifu ambayo yanatumia kuni chache, na kwa kufanya hivi tutapunguza ukataji mkubwa wa miti na kutunza misitu pamoja na uoto wa asili.
Nikataka kujua mchango wa serikali katika kuboresha sekta ya uvuvi hasa kwa wavuvi wadogo, kukuza mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi ili kuongeza wigo wa masoko. Na hapa mkurugenzi ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Nazaeli Madala anasema.
Dhana ya mnyororo wa thamani kwetu sisi ni ya muhimu kwa sababu inatuwezesha kuweza kuwatambua wadau wote, kuelewa changamoto, lakini kwa pamoja vile vile kuweza kuja na ufumbuzi wa changamoto hizo. Na nia ni tunataka tuone kwamba hii minyororo ya thamani inakuwa na tija na inakuwa na manufaa makubwa zaidi ya kiuchumi kwa wahusika, lakini vile vile na kwa taifa kwa ujumla.
Shukrani sana Devota Songorwa na wote walioshiriki katika makala hii. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa neno shangingi na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Shangingi ambayo kimsingi ilianza kuwa na mashiko, ilikuwa maana ya gari la kifahari ambalo lina gharama kubwa sana au linanunuliwa kwa fedha nyingi. Lakini maana nyingine ambayo pia ikaja ikabeba maana ya shangingi, sina hakika kama ina uhusiano na matumizi ya fedha nyingi. Ilikuwa ni mwanamke anayependa sana matumizi makubwa ya fedha kwa starehe, lakini pia tuseme mwanamke ambaye hana maadili mema katika jamii, kwa maana ya mwanamke ambaye hajatulia, mwanamke ambaye ni malaya.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa kutuelimisha, na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu kuweza kuona video zetu na tafuta HabarizaUN. Vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Na kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Weekend njema.